Mheshimiwa Rigathi Gachagua ako kule Amerika, lakini sisi tumesema hata kama yeye ako kule Amerika akifanya kazi ya chama, sisi tuendeleshe kazi yake hapa. Na mimi nimeungana na Mheshimiwa Mwathi na waheshimiwa wenyu hapa. Mnajua huyu mwanaume ambaye alishikwa wanamuita yeye terrorist. Leo tumekuja hapa kuwaelezea jinsi vile Kenya inaendelea. Na mimi ningependa kuambia kwamba nchi yetu iko chini kabisa, kwamba leo Kenya yetu sasa hivi ndio tumeporwa mali mingi kabisa. Huyu jamaa anaitwa Kasongo, yeye ile kitu amefanya, na haswa nyinyi watu wa jamii ya Mount Kenya. Mimi natoka kule Western Region na mimi nimekuwa Secretary General wa huyu mtu anaitwa Kasongo. Yeye ako na mpango ya kumaliza watu wa Mount Kenya, na leo nimekuja hapa kutoboa siri. Nitoboe nisitoboe? Huyu jamaa alianza na kusema wakati tulikuwa na yeye katika chama cha UDA, Benjamin ungeenda pale juu. Wakati tulikuwa na yeye katika chama cha UDA, alikaa chini akapanga mpangilio mzuri vile ya kumaliza jamii ya Mount Kenya, na akasema ataanza na kutoa watu wa Mount Kenya katika utawala. Ndiposa alianza na kuanza na kufukuza Rigathi Gachagua kama deputy president. Wakati alipeleka Rigathi Gachagua nyumbani, yeye, okay, tuko hapa na boss, wacha anapiga simu kutoka Amerika. Hello boss.
Ĩĩ, andũ a Limuru mũrĩega? Mũrĩega rĩngĩ andũ a nyũmba itũ? Andũ a nyũmba itũ,
Ongeza volume.
andũ a nyũmba itũ,
Okay. Your Excellency, unaweza endelea.
mũrĩ o kuo nyũmba? Mũrĩ o kuo nyũmba? Ngeithi nyingĩ kuma gũkũ Amerika. Nĩ mwageithio nĩ athũngũ kũu no mũnyitĩrĩire? Mũrauga atĩa kũu? Atĩ mũrauga atĩa? Atĩ mũrauga atĩa? Ona gũkũ rũraya noguo andũ othe marauga. Mũnyitĩrĩre wega kũu mũciĩ nĩguo? Na mũndeithie tũkĩingata Kasongo rĩ, tũingate akunyanĩri a rũrĩrĩ. Mũjumbe wanyu nĩendirie rũrĩrĩ rwitũ, nĩ mũĩ ũguo? Nĩ mũĩ rĩrĩa ndokĩte ngarariga nĩwe watũmĩte mĩkora ĩnjũrage? Nĩ mũkũrũgama na Mheshimiwa Mwathi? Nĩ mũkũrũgama na Karũngũ wa Thang'wa? Nĩ mũkũrũgama na Nũngari? Nĩ ndakena mũno andũ a nyũmba itũ, mũnyitĩrĩre kũu nginya njũke nĩguo? Thengiũ mũno andũ aitũ, Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega.
Asante sana. Yeye wapi makofi ya Mheshimiwa Rigathi Gachagua? Sasa nilikuwa namalizia nikisema kwamba huyu mtu anaitwa Kasongo ako na mpangilio ya kumaliza watu wa Mount Kenya. Alianza na kutoa Rigathi Gachagua. Wakati alitoa Rigathi Gachagua na kumtoa kwa utawala, alianza vita dhidi ya viongozi wenyu kama Uhuru Kenyatta, Rigathi Gachagua na wale viongozi wa nguvu awamalize. Vile aliwatoa, akaenda kuanza kukula uchumi wenyu. Mnaona maneno ya maziwa, aliwadanganya kwamba atawapatia minimum returns katika maziwa. Ingefaa kuwa anawapatia shilingi 50, saa hii maziwa ni 39.4 shillings. Ameua kilimo cha kahawa na majani chai, akijua kwamba anamalizana na mambo ya uchumi ya mtu wa Mount Kenya. Vile amemaliza kufanya hivyo, ameamua.
biashara wadogo wadogo. Ndiposa unaona ameongeza ushuru ya kuimport vitu. Anaenda kule town anavunja maduka watu wa Mount Kenya, ndio nyinyi muwe watu maskini. Amekuja sasa kwa vijana wenyu, anawatuma wabomoe vitu, alafu anawashika, anapeleka remand kuambia msipoona hii formula ya Kasongo Kenya, nyinyi wote mnaenda kuangamia. Na dawa ni kwamba in 2027 Ruto, mimi nimesikia ati William Ruto na Raila wanasema ati wanataka tukuwe na conversation, ati national conversation. Nyinyi mnataka kuongea na Ruto? Nyinyi mnataka kuongea na Raila? Sisi kama chama cha DCP tumesema ile condition ya mazungumzo ni ya kwamba wewe William Ruto ukitaka kuongelesha Wakenya, wewe na Raila, sisi kama opposition, wale watu tutatuma kwa hiyo meza, mtu wa kwanza ni Rex Masai, yule ambaye uliua na bunduki pale. Mtu wa pili ni msichana Bridget Njoki, yule ambaye ulipiga risasi kama ako kwa nyumba yake. Wale Gen Z ambayo umeua karibu 150 Gen Zs, endeni muongee nao kwanza, alafu mtuletee ripoti. Nyinyi mnaunga mkono hiyo? Sisi tunasema Raila na Ruto waongee kwanza na wale watu ambao walipiga risasi wakaaga, kwa sababu hao ndio wanajua walikuwa wanataka kukomboa Kenya namna gani. Sasa nikisema harambee, mnasema one term. Harambee! Mwisho niko na swali. Leo hii tukiweka William Ruto na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, mtapigia nani kura? William Ruto ama Rigathi? Leo tukiweka William Ruto na Kalonzo Musyoka, mtapigia nani kura? Leo tukiweka William Ruto na Matiang'i, mtapigia nani kura? Na mwisho ukienda kwa polling station upate wameweka William Ruto hapa na upate wameweka kondoo, mtapigia nani kura? Ati mtapigia nani kura? Nyinyi watu wa Limuru mtapigia kondoo? Hebu tuone watu wa kondoo, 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 kondoo. Sasa nimkaribishe seneta wa Kiambu ambaye ako na sisi hapa awasalimie.
Limuru hoye! Limuru hoye! Tokire twaima nginya bunge nigetha tuke tuge one term. Leo nimeona huyu anaitwa Ruto karibu analia akisema ati hatuna plan. Wacha nimwambie kitu moja, wewe unasema hatuna plan, si wewe tunaambia plan, si tumeambiwa na raia plan ni gani, na plan ni kufukuza wewe ukwende nyumbani. Ithuĩ tũtiraigua ũguo twa Limuru na andũ a Limuru matithakaga, maratũnyitĩire andũ aitũ a Limuru, Kawanjirũ na arĩa angĩ. Kawanjirũ ũyũ atĩ marathiĩ makamũthita na terrorism. Angĩkorwo he mũndũ wagĩrĩire nĩ kũnyitwo mayao nĩ William Samoei Ruto, si ndio hiyo? Sababu yeye ni yeye ameua watoto wetu. Ya mwisho, sababu tumekuja na giza na tutakuja mchana mchana. Mimi nasema hae Rigathi ndirauma mayao. Ta imagine ko tũtikoragwo na mũthuri ta Rigathi wa Gachagua thĩinĩ wa Mount Kenya. Ta imagine twatigĩirwo Kimani wa Ichung'wa mayao. Ui, tũngĩũka twĩkĩrĩte inyatha. Na ndio maana naambia Ruto na naambia Ichung'wa na yule mwingine, sisi tutaendelea kutetea watu wa Kiambu. Mayao mwathurire ona itarĩ kĩndũ mayao ingĩmwendia ona Ngai no anjĩke maũndũ marĩa matagĩrĩire, na ndio maana nasimama na nyinyi. Si mambo ndio hayo? Sinaonyesha viongozi wengine tuko nao hapa. Tuko na kiongozi hapa Ambaye anaitwa Ngogoyo, mbunge kutoka Kajiado. Mpigeni makofi.
Limuru oye! Situsalimiane Limuru. Limuru mnasemaje? Ati mnasemaje? Ni one term. William Ruto, William Ruto ataenda home. Mimi nataka niwaulize, nani ameharibu uchumi ya Kenya? Nani ameharibu uchumi ya Kenya? Nani anaua vijana wa Kenya? Nani ameharibu uchumi ya Kenya? Nani anasema ataharibu mambo ya matibabu ya Kenya? Ataenda ama aendi? Ataenda ama aendi? Wangapi wanasema William Ruto ni one term? Ati nimesikia leo ati Ruto anasema ako na plan, sisi tumpatie plan. Vile Ruto amefanyia uchumi, amefanyia matibabu, tukitoa plan, si hata hiyo ataiba? Tena sisi hatuwezi patia Ruto mpango yetu, si mpango ni ya Wakenya. Lakini plan number 1 ni Ruto afanye nini? Afanye nini? Wangapi wanasema William Ruto one term, one term, one term, one term? Ya mwisho nikimalizia, mimi nataka niwashukuru kwa kutuchagulia Senator Karungo Thang'wa. Si ni mwanaume? Si ni mwanaume? Wangapi wanasema Karungo aendelee na wera? Alafu hapa mbunge wenyu anawapeleka aje? Anawapeleka aje? Anaenda. Chama yenyu inaitwaje? Inaitwaje? Na DCP hapa imesimamiwa na nani? Si ni Mwadhi? Si ni Mwadhi? Alafu ndio mjue William Ruto ni muoga. Yaani mliona mumekubali Mheshimiwa Mwadhi? Wangapi wanasema Mwadhi? Hapo sawa. Ya mwisho, mnajua hii kijana anaitwa Kawanjiru? Si mliona vile Ruto alimfanyia? Kama watu wa Limuru, mko tayari kuoneshana William Ruto aliwanyima heshima? Si mko tayari? Siku ingine atakuja ashike mwingine hapa Limuru. Mtakubali? Asanteni sana Limuru, salamu mingi kutoka kule Kajiado North. Kama mbunge wao nimekuja kuwakilisha one term. One term.
Asante, pigeni makofi huyo. Asante sana. Tunaendelea, tuko na mbunge mwingine ambaye tumefika na yeye, Seneta wa Kuma Murang'a, Joe Nyutu.
Limuru oye! Mũrĩega andũ a Limuru, Mwathani agocwo. Ndũkĩgeithio ũcio ũngĩ mwĩre geithio nĩ Jiũ Nyũtũ kuma Mũrang'a. Niĩ nyumĩte Mũrang'a na kũrĩa maraiga Kasongo one, gũkũ inyuĩ mũrauga atĩa Limuru? One. Atumia mwekuo nĩ inyuĩ mũkuaga ciana mĩeri 9. Ta njĩra ũngĩigua atĩa mwana waku oragĩtwo? Atumia ugĩrai Kasongo mbu, mwatimuge rĩngĩ atĩ araugire ciana citũ irathagwo magũrũ. Ũmũthĩ twĩ gũkũ Limuru, tunataka tuambie Ruto, wewe umesema ati watoto wetu wapigwe risasi kwa miguu. Sisi tunataka kuuliza swali moja peke yake kwa Ruto. Je, hiyo miguu unayosema ipigwe risasi, uliumba hiyo miguu? Uliumba hiyo miguu? So sisi tunataka tumwambie kama walivyosema wenzetu, tumesikia ati anasema tumpe plan kabla yeye hajatoka. Tunataka tumwambie kwamba plani yetu ni Wakenya ambao tutapatia, si yeye. Kana tiguo? Ruto akura ĩmwe arauga atĩ twambe tũmũiguithie tũgĩcoka kũmwĩra atĩ ainũke. Niĩ ndikwenda kwaria mũno nĩ gũtukire. Mwen, oh, njamba nĩ ĩno, njamba nĩ ĩno, thengio mũno. Mwĩna tharĩ nĩ mwainaga karwĩmbo keragwo atĩrĩrĩ, halo, he karwĩmbo twainaga atĩrĩ twĩna tharĩ, kamũcoroge kanyita ngũkũ gaikia mũkonyo ĩtĩ kaganu. Rĩu tũrainĩra Ruto tũkauga atĩrĩrĩ, gaka kacũngũ kanyita ciana Gaciũraga ĩtikaganu. Andũ a Limuru mũrathimwo mũno na Ngai. Nĩ mũrĩkaga ũrĩa Rigathi wa Gachagua ariugaga mwĩke. Rigiji atuonia njĩra ĩrĩa tũkagera nĩ mũkagera. Nĩ aigana magetĩkĩra ũrĩa Rigiji akamera? Andũ a Rigiji, andũ a Rigiji, asanteni sana. Ndakinya Mũrang'a ngeithanie, ndĩmere mũgoka rĩ, nĩ mũrĩũka gũcera, mũgoka rĩ? Aya, thengio mũno, mũrathimwo nĩ Ngai andũ a Limuru.
Haya, sasa tusikize moja wetu kutoka hapa Limuru East. Tuko na Madam Mercy Nungari.
Andũ a gwitũ Limuru haro, aikai ũguo jeshi. Andũ a gwitũ nginya kũrĩa thoko Limuru mũrĩ ega, nĩ mũkenete? Haha tũrĩ nĩ hega, njikare ho, nĩ mũkũhe hinya wa kũruta wĩra wa gwetha andũ ũguo twethaga na maninyarĩ na mawĩra macio mangĩ tũrutaga. Nĩ mwendete Rigathĩ wa Gachagua, mũtigĩke ũguo na nĩ aratwĩrorera akũrĩa US. Ta imagine andũ a Limuru. Asanti sana our deputy party leader, upeleke shukrani zetu kwa our boss Rigathi Gachagua, kwa sababu Limuru tuko na viti mbili. Mheshimiwa Mwathi nĩwe ũrũgamĩrĩire kĩama kĩa DCP, e chairman kũrĩa igũrũ, National Deputy Chairman. Kawanjiru nake nĩwe youth leader Kiambu. Kiambu, wapi nduru ya Kawanjiru? Wapi nduru ya DCP? Aya, ndauga DCP mukauga sikiza DCP, DCP. Na tumekasirika sana na serikali hii kwa sababu wamehangaisha watoto, sasa wameanza kuhangaisha wamama. Sasa wanataka kutushuti kwa miguu, halafu tutatafutia watoto aje? Hiyo tumekataa. Tuliona wameshika Mama Jane Kihara na ni mama amefanyia serikali hii kazi. Tumera matikanyite atumia, nĩ mwetĩkanĩria atumia maheo gĩtĩo, nginya Mama Dorcas wa mama waheshimiwa, fanyeni hivi, fanyeni hivi. Asanti sana.
Haya, watu wa Limuru oye! Vijana oye! Wamama mpo? Hebu nione watu wa DCP, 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 DCP. Ndauga harambee, mukauga DCP neguo. Harambee! Harambee! Nyinyi ni watu wa one term, watu wa Limuru. Mimi naitwa Mheshimiwa Karicho, nimetoka Lari. Si ni kweli? Na vile tumetoka Lari, watu wa Lari wanasema ni one term. Sawa sawa? Nyinyi watu wa Limuru ni one term. Nyinyi ni one term. Nyinyi ni one term. Hebu nione watu wa one term Limuru, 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 Limuru. Mungu abariki na mushikilie Mheshimiwa Mwathi na Kawanjiru na Karungo Senator na Mheshimiwa Nungari, tupige kura round 1 watu wa DCP. Watu aria matwendagia makorwo mekete atia? Mainukite. God bless you.
DCP Harambee! Mimi naitwa Pemwa, nimetoka Kasarani. Kasarani wote wamesema ni DC. Nyinyi watu wa Limuru mnasema namna gani? Muko nyuma ya Rigathi Gachagua. Washa ndio yuko nyuma ya Rigathi Gachagua. Asanteni sana. Yangu ni machache sana. Yangu ni machache sana. Niliona president amesema vijana washutiwe miguu, si ndio? Nikaona ameshika mama akamweka sel, mama mzee ambaye amefanya kazi kwa serikali. Si mliona hivyo? Tuwaambie wakome, wakome kuhangaisha wananchi. Haya, kuna mwingine hapa jirani yenu hapa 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 anaitwa Kimani Ichung'wah. Mlisikia akiongea upuzi? Tumwambie sana wa mama, anatusi mama yetu, ameongea vibaya. Wewe Kimani Ichung'wah, nataka kuambia hivi wewe, kama unataka kung'ang'ana na wamama, first cut. Tumwambie first cut. Avae leader, aende kwa kiwanja kwa wale wa mama. Kimani fire leader, hata huja qualify kwa mwanaume kama unapigana na wanawake.
Sana watu wa Limuru.
Harambee! Harambee! Njĩtagwo Shujaa kuma gũkũ Limuru, na tũrenda kũheana msimamo ũmwe. Angĩkorwo William Ruto nĩ arenda dialogue, ehererie Kawanjiru na Wanjikũ wa Thiga thitango cia terrorism. Nĩguo mũkuga andũ a Limuru. Angĩkorwo nĩ ekwenda kũgĩa na dialogue na andũ a gũkũ kĩrĩma, atige kũgiana na mũtumia mũkũrũ wĩtagwo John Kĩhara. Ithuothe tuge harambee! Harambee! Asante sana.
Sasa Kawanjiru aongee kidogo, si ndio? Ati wanaita yeye terrorist. Ati William Ruto anasema huyu ni terrorist. Huyu Kawanjiru na wale wengine 40 ambao wameshikwa, William Ruto anajaribu kuambia wageni wa kitaifa kwamba Kenya tuko na 40 terrorists. Hiyo inamaanisha nini? Sio ni ujinga jameni? Wacha tusikie Kawanjiru atuongeleshe.
Haya, haya, Limuru! Limuru! Mimi kwanza nawaletea shukurani yangu. Mulisimama na mimi wakati Kasongo alikuwa anataka kuniua, si ndio? Mulipiga duru akaona huku kuna watu, si ndio? Kutoka kwa roho yangu asanteni sana. Mimi nataka kusema mambo mawili. Mimi nimezaliwa Limuru na ninaongea kwa mchanga ambao nilizaliwa William Ruto. Mimi wachana na mimi, ni kijana mdogo bana. Umeshindwa na Gachagua unakujia watoto. Eh? Na ukiona mtu yeyote anakanyanga mbegu, huyo ni mtu kubafu. Hataki kujua kesho iko aje, si ndio? Mimi mamangu anauzaga hapa soko, si ndio? Mimi sina pesa ya William Ruto. Juzi nilisikia akiwa kwa kanisa alisema ati wazazi hawajui kulea watoto, si ndio alisema? Mimi nataka kumwambia William Ruto, think twice. Wewe unasema wazazi wetu hawajui kulea watoto, wametulea ndiposa sisi tuko na ujasiri. Wewe enda kwanza ulee wako mwenye anasumbua traffic huko Nairobi na hizo ganya zake, si ndio? Na wewe William Ruto, mimi nitakuambia hadharani nikiwa kwetu, if anything happens to me, all my family, all my relative, all close friends of mine, msitafute mtu mwingine, ni William Samoei Ruto, si ndio? Na mimi nasemea Limuru, mimi sinunui uoga na sitoki DCP na sitoki kwa Gachagua. Mimi nasimama na Gachagua hadi dakika ya mwisho. Nimwimbie karibu huyo William Ruto. Ũraigua, ũraigua, ũraigua wĩiru nĩkĩ? Ũkaigua wĩiru atuona na Gachagua. Kaĩ twaingĩra DCP tuoraga mũndũ. Ũkũigua ũguo ũraigua na DCP ndikuma. Si ndio? Harambee! Harambee! Vijana nataka kuwahimiza. Kuna kamati ya IEBC imewekwa, si ndio? Mchukue kura. Mchukue kura, si ndio? Tuchukue kura. Tutapiga kura na tutalinda kura zetu. Na hao wabunge wanatuma watu. Nimeona watu wanakuja hapa meme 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 meme. Sisi hatutishwi na mwanaume mmoja. Umefanya Limuru wewe kama ati mahali magunzi. Wewe tunakupeleka nyumbani asubuhi na mapema. Si ndio? Kimani Ichung'wah, mimi sikuogopangi. Wewe concentrate na venye utaenda nyumbani. Wachana na affairs za vijana na uachane na sisi, si ndio? Mtasimama na DCP. Wangapi wanasema ni wa DCP? Mimi nimesimamia Youth League ya hapa Kiambu, si ndio? Tuko na viongozi, tuko na Maina Njenga anasimama Bibirioni, huyu anasimama Bibirioni, niko na Mary anasimama Limuru Central, niko na John Kombo anasimama Limuru East na Shujaa Moeneza, si ndio? Si hao waseme jina na wasema mahali wanasimama. Tuko na Titus, kujeni hapa. Maina simama useme, usalimie watu. Maina, Maina.
Harambee! Harambee! Mimi naitwa Maina Njenga na tunasema ni one term Zombo Town, ndio? Huyu Kasongo alituahidia ati akipata kiti atatufanyia mambo. Amefanya hajafanya? Aende nyumbani mapema asubuhi. Maina Njenga, Jenga Bibirioni.
Haya, tuko na mwingine anaitwa Titus bado kutoka Bibirioni.
Harambee! Harambee! Tuendelee kusikiza ground na DCP kana tigoi. Andũ aitũ mũrĩega? Niĩ nĩ mũkũigua njĩtagwo Titus wa Bibilioni na tũtirahũa kana tigoi? Ona twaihũrwo kũrĩa mitandao tũtiramaka na tũtiragũagũa, nĩ ithuĩ na DCP. Na mũririkane kũnyitĩrĩra mũthuri ũyũ wĩtwo Mwathi. Mwathi nĩwe namba ĩmwe. Hakinya nĩ harĩa gĩthomo, Mwathi nĩwe namba ĩmwe. Niĩ ndĩ product ya Mwathi na ndiagaga kuga ũguo na hinya. DCP, mambo ni one term.
Haya, tuko na John Kombo.
Harambee! Harambee! Wacha niambie William Samoei Ruto, ajenda yetu ni moja. Nyumbani utaenda upende usipende. Na tutamwambia hivi, sisi hatukuogopi. Kama sisi ni vijana, sisi hatukuogopi. Nyumbani utaenda cha lazima. Harambee! Harambee! Naitwa John Kombo, mimi nasimama kwa Limuru East, lakini ikifika 2027 nitawaambia penye tutaelekea. Asanteni sana.
Haya, tuko na msichana hapa.
Hi cousin. Hi cousin. Mimi naitwa Mary Mary na tuko DCP Goikara. Ithe tiguo? Dawa ya Kasongo ni sisi vijana tukue na nini? Na kura. Tukue na nini? Ndivyo hiyo siku ikifika tumechunga nini? Kura zetu. Harambee! Mimi ninasimama huku Limuru Central MCA. Asanteni sana.
Haya, na tukimalizia tuna huyu Mwathi. Mnajua Mwathi? Huyu mtu mnasimama na yeye? Mtasimama na yeye? Yeye hakuchoma picha ya Limuru, si ndio? Na ule senator, ule ndio role model yetu hapa Kiambu Krio. Asanteni sana, Mungu awabariki. Napelekea Karungo hapo.
Haya, tusikizane kidogo. Tuko na Mheshimiwa Methu. Mnajua Methu? Mnataka kusikia Methu? Amekwama hapa kwa jama, anaingia atuongeleshe dakika moja alafu tumalize mkutano wetu. Lakini kabla Methu akuje, ningependa kuwaibia siri. Huyu Kasongo ameogopa hii chama yetu inaitwa DCP. Sasa ile amefanya, ameamua hapa kwa Mlima Kenya atafungua vyama ndogo ndogo ndio zikuje ziwagawanye. Mkiona chama kingine ambacho sio DCP kinakuja kufunguliwa hapa, mjue hiyo ni chama ya Kasongo, ni wheelbarrow ya Kasongo inataka kugawanisha kura yenyu. Mtaona wheelbarrow ya red, wheelbarrow ya green, wheelbarrow ya yellow. Hizo vyama zote zinatumika kugawanisha kura ya mtu Mkikuyu ndio apite katikati yenyu. So mimi ninawaomba msimame na chama cha DCP. Wangapi hapa tunasimama na DCP jameni? Asanteni sana. Wacha mheshimiwa, ama tuweke one term tukingoja huyu mwingine. Haya, wacha senator aongee kitu hapo.
Harambee! Mumefurahi kuona Malala? Mumefurahi kuona Mwathi na Kawanjiru na Nungari na Karicho na Pemwa? Wacha tujibu Ruto kidogo, tumuongezee dose, sababu najua anaangalia TV. Anasema hatuna plan. Tunatangaza hapa Limuru, plan ya kwanza ni Gen Z kuchukua kura. Plan ya pili ni kutokelezea 2027. Plan ya tatu ni kufukuza wewe nyumbani ndio utuondokee, sababu tumejua plani yako kuua watoto, plani yako kushika vijana, plani yako shoot to kill, plani yako shake legi, shoot legi, I don't know what. Yeye hana plan, si mambo ndio hayo? Ako na plan kweli? Ndio tunaambia Ruto, sisi hatukuogopi, unakamata kila mtu, we tukamate. No ririkane mayao Gikuyu tu andu milioni 10 no akire njera ĩngĩigana andũ milioni 10 mayao. Sababu sisi watu wa Mount Kenya tumeamua, watu wa Western wameamua, watu wa Mombasa wameamua, wamesema Kasongo ni Kasongo ni.
Na hii mtu ya kamera iko wapi? Hebu angalia hii mtu ya kamera wewe, na wewe angalia hawa watu. Nikisema harambee unasema one time. Harambee! Harambee! Icio one tondu ndiramenya gukinya hwaini akaigua uria gutariĩ akambia gwitia diaper mayao. Lakini tunasema sisi hatutamwacha. So DJ, hebu awekee ile wimbo ya one time kabla Methu afike hapa. Omothe nginya nĩ tũraina Kasongo you one time. Ndio hiyo.
Every leader must know power comes and goes.
One time.
Adui wa Gen Z. Wewe Kasongo. Sema ukweli.
One time.
Wewe muuaji.
One time.
Wewe mwizi.
One time.
People rising up now. Can't ignore our voices. Justice must prevail now.
One time. One time. One time.
One time. One time. Harambee. Tunapiga kelele.
Ama ni mapanga leo?
Tumechoka sasa, we are tired now. One time. Tunasema leo. One time. Umoja. Power of unity. One time.
One time. One time. Hey, hey. Simama ndio hayo. Hiyo ndio anthem ya one term, and that is our plan, and our plan ni kutuma Kasongo nyumbani. Mimi naona kama senator bado amekwama. Tutarudi hapa tena na tukuje na viongozi wote ambao tuko nao, na Riggy G akikuja mayao tukamugera kwa ndege mayao. Riggy G akifika lazima twende mpaka hiyo airport ndio tumulete hapa Kenya, ndio tumulete hapa Kenya. Hey, haya basi naambiwa amefika. Nigetungati, nigetungati, si ndio? Ndio pia yeye aseme jambo, sababu sisi wote tumeamua, sisi wote ni vijana ambao tunasimama kusema Ruto must go, Ruto must go. Hey, hey. Eke ugetungati kuma Nyandarua, Senator Methu. Hey, hey. Mimi najua amehema. Si umchezee chorus moja ya one term. Cheza chorus moja ya one term. Abe ahomoke.
One time. One time. Every leader must know. One time. Power comes and goes. One time. I do we want One time. Ewe Kasongo. One time. Sema ukweli. One time. Wewe muuaji. One time. Wewe mwizi. One time. One time. People rising up now. One time. Can't ignore our voices. One time. Justice must prevail now.
Wazi DJ.
One time.
Wazi DJ.
One time.
We nĩ inyuĩ andũ a Limuru na no mea gũkũ nĩ andũ arĩa maugaga Kiambu ĩgathiĩ ũguo ĩgathiĩ ũguo. Andũ a Limuru matiakagwo macũrũ. Rĩu reke twarĩrio nĩ Senator John Methu kuma Nyandarua.
Limuru oye! Limuru oye! Harambee! Abana maga yuria ndateng'erio nĩ Kasongo ngĩkinya gũkũ no nginya muge one time nĩgetha menye nĩ ndakinya. Harambee! Harambee! Aende asiende! Aende asiende! Watu wa Limuru, kabla nifike hapa nimekimbizwa na Kasongo Alisema sitafika Limuru. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Nimefika sijafika? Ashindwe asishindwe? Aende asiende? Mimi jambo langu ni moja. Wewe William Ruto ambaye unataka kutuwekea agenda, unatuambia ati sisi hatuna agenda. Wacha nikwambie William Ruto, agenda yetu, agenda ya Kenya, hakuna agenda inaweza songa kama ni rais wa Jamhuri ya Kenya. Lazima wewe kwanza uende ndio tufikirie maneno na maneno mengine. Kwa hivyo agenda yetu namba 1 ni William Ruto must. Nataka mumwambie mpaka asikie. Agenda number 1 ni William Ruto must. Aende asiende? Lazima kwanza ufike kwenu Sugoi. Ukishafika Sugoi tutapanga Kenya na itakuwa sawa sawa. Jambo la pili, wewe William Ruto, hii watu ambao unatesa, hii watu ambao unapiga, hii watu unaharibia biashara, hii watu unaita Wakikuyu ati ni wa kabila, hao ndio walikufanya wewe rais wa Jamhuri ya Kenya. Sisi ndio tulijenga serikali yako. Kama tunajua kujenga, tunajua kubomoa. Tubomoe tusibomoe? Tubomoe tusibomoe? Wewe William Ruto, siku ya kukuchagua, wakati ulikuja hapa, unakuja hapa Mount Kenya, wakati ulikuwa unalia ukimwaga kamasi juu ya kukimbizwa na Uhuru Kenyatta, watu walisimama na wewe ni watu ya Mount Kenya. Hii watu ambao unakasirikia, siku ya kura tutaamka mapema. Mtaamka saa ngapi? Saa ngapi? Saa ngapi? Saa ngapi? Hapana, saa 10 tumechelewa. Kazi ya Kasongo ni ya kuamka saa 9, kwa sababu Kasongo tutafanya kufinish. Kasongo ni kufinish. Aende asiende? Mwisho, wewe Kasongo, William Ruto, usifikirie ati kuna mtu unatisha na askari. Usifikirie ati kuna mtu unatisha kwa kutushika. Wewe utatushika, tutaachiliwa. Tukishafika nje tunasema William Ruto must go, kwa sababu kazi ya kukufukuza is a national patriotic duty. Mwisho, nawaletea salamu ya Rigathi Gachagua. Wacha nione watu wanasalimia Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua. Ni wega muno andu a Kiambu, asanteni sana, Mwathani amurathime.
Hey, si ndio huyo Gitungati? Harambee!
Ningependa kukuomba kwamba kama hujasubscribe, tafadhali subscribe pale YouTube. Enda pale YouTube, search Washy TV Kenya, subscribe na utakuwa wa kwanza kupata habari zinapotoka kutoka kwetu. Tunasema asante kwa kuwa mtazamaji bora na kusubscribe. Nikiripotia Washy TV, jina langu ni Washington Mwange.